Kama ni mara ya kwanza unapitia akaunti hii ya Sn Grafx and Android Solution, basi usiache kukliki neno subscribe, kisha utakliki hii kengele unaiona hapa ili usiweze kupitwa na chochote kile ambacho tunakuwa tunakiposti.
Kwa mara nyingine tunarudi katika upande wa pili wa graphics na leo tutajifunza namna ya kufanya Fantasy Dual Effect katika picha yako. Na nimejaribu kupitia katika browser moja na nikachagua picha hii ili kuifanyia kama sample. Kwa hiyo cha kwanza utafungua Adobe Photoshop yako kama hivi inavyoonekana, na picha ambayo nilikuwa nimechagua ndo kama hii. Kwa hiyo nimeikata vizuri kama inavyoonekana, lakini tutatumia background ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo baada ya hapa tutaanza hatua ya kwanza mpaka pale tutakapokuwa tumeishia. Kwa hiyo cha kwanza utakuja katika solid color, chagua color nyekundu, utaweka okay. Baada ya kuchagua color nyekundu, tutakuja kuchagua gradient tool hapa. Kwenye gradient tool pia utachagua nani ya kwanza, presence ya kwanza hapa inayoonekana, kisha utasema okay. Lakini kabla hatujafanya kazi, badilisha, weka katika subtract iwe inaonekana hivi, na huku tayari tumeshachagua gradient tool yetu ni. Kwa hiyo ubavu unaotaka kuubadilisha labda ni huu huku, tutaanza nao. Kwa hiyo baada ya hapo tarudi tena, tutachagua solid color. Sasa hivi tutabadilisha, tutaweka hiyo normal, subtract, tutakliki kwenye white color hapa, kisha tutaanza kubadilisha ubavu wa pili. Okay. Baada ya hapo sasa utashika kwanza, utatengeneza new layer kama inavyoonekana. Shika Shift, Control, Alt pamoja na letter E. Sawa. Baada ya kufanya hivi, kitakachofuata sasa utakuja kwenye filter. Ukitoka kwenye filter, njoo kwenye others, high pass. Kwenye high pass weka pixeli 4, inapendeza zaidi, isizidi 4, inapendeza, hata 4 kamili, 4.1 sio mbaya. Baada ya hapo okay, njoo kwenye normal, kisha weka vivid light. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti baada ya kuweka kwenye vivid light. Okay. Kwa hiyo hiyo ndio trick nyepesi ambayo unaweza kuitumia kuweka color katika picha yako. Kwa hiyo nashukuru kwa kutazama trick hii nyepesi, kila mmoja anaweza kujaribu. Hapa ndio Sn Grafx and Android Solution.
Kwa hiyo kama mgeni subscribe, kama ni mwenyeji basi hakikisha kwenye neno subscribe ulikiki bell ring ili usiweze kupitwa na chochote kile ninachokuwa na post. Asanteni sana na nawatakia siku njema.